Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea Light Vision au unaweza kusema toleo lingine la ramani ambayo tayari tumeshaionyesha hapo, lakini kutokana na mapendekezo ya mteja wetu tumeona tuitengeneze kwa namna ambavyo yeye anahitaji. Kwa hiyo nikaona sio mbaya na wewe nikakusogezea ukaweza kuiona. Nyumba yetu hii ina vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master, lakini pia ina sebule na choo cha public. Awali ilikuwa na dining pamoja na kitchen, lakini tumeweza kuvipunguza hivyo kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Sasa naomba nikupitishe uweze kuiona namna gani nyumba hii imegawanyika kwa ndani, lakini pia unaweza kuitazama kwa namna ambavyo tumepunguza, pia bado muonekano wake ni mzuri na ni mzuri na wa kupendeza pia, kwa sababu vitu vingi, nyumba nyingi ambazo sisi tumekuwa tukiziandaa, tumekuwa tukizingatia muonekano, lakini pia tumekuwa tukizingatia usalama wa nyumba husika. Naomba niweze kukuonyesha namna ambavyo mgawanyiko tumeuandaa wa nyumba hii. Hapo katika eneo letu kubwa kama ambavyo unaona ni sebule yetu, ambapo mbele yake kuna front porch. Hiyo ni veranda ya mbele. Nyumba yetu hii ina veranda moja pekee kama ambavyo unaiona. Mkono wetu wa kushoto ambapo kuna neno limeandikwa passage kama ambavyo unaliona hapo kwenye ramani yetu, ndipo ambapo kuna vyumba vyetu pamoja na vyumba vingine au vyoo katika ramani yetu hii. Ukiwa katika passage hiyo hapo, upande wako wa nyuma, sawa, upande wako wa nyuma kuna bedroom ambayo ni single. Hiyo bedroom ambayo ni single kama ambavyo unaweza kuiona ni bedroom ambayo ni nzuri yenye nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia bedrooms ambazo ni single almost huwa zinakuwa zinabanwa sana kwa ramani za kisasa hivi ambazo zimekuwa zinatengenezwa, lakini ramani yetu hii tumeweka vipimo ambavyo ni standard kiasi ambacho muhusika wa single bedroom anaweza kuweka hata vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa chumbani. Either anaweza akaweka makabati ya nguo na vitu vingine. Mbele yake kuna choo. Baada ya choo kuna bedroom tena. Hapa tumeweka choo katikati kwa sababu wahusika wanaotumia vyumba ambavyo ni single wanahitaji huduma ya choo iwe karibu yao, tofauti na yule ambaye anatumia master kule mbele. Master yetu kule ina ukubwa wa kutosha. Master ni kubwa, ina nafasi ya kutosha, lakini pia na choo chake ni kina nafasi ya kutosha kiasi kinaweza ikatumika kama bafu. Vyoo vyote vina nafasi ya kutosha kiasi vinaweza kutumika kama bafu pia. Sawa. Nyumba yetu hii usalama ni wa kutosha, kama ambavyo mimi nimekuwa nikizingatia sana katika namna ambavyo na design hizi ramani, usalama ni muhimu sana. Huwa sio jambo jema na haileti picha nzuri pale mgeni anapoingia ndani na kuweza kuielewa nyumba nzima imekaa vipi. Hiyo inaweza ikawa ni rahisi kwa wahalifu kuweza kufanya tukio la uhalifu kwa sababu ana uwezo wa kuielewa nyumba yako hata akiwa sebuleni. Katika nyumba yetu hii ni hiyo sio kweli, kwa sababu mtu anaweza kuingia ndani lakini asijue mpangilio wa nyumba hii, vyumba vimekaa vipi, hichi kiko wapi na hichi kiko wapi. Hiyo ni ya muhimu sana na ni ya kuzingatia. Jengo letu hili lina upana wa mita 11.6 na urefu wa upana na urefu wa mita 13.8. Zifuatazo ni picha za 3D za jengo letu hili. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali, jengo letu ni zuri, linavutia, na kama ambavyo unaendelea kuliona hapo kwa picha zake zinazokuja zinabadilika. Tumechukua picha za kila upande kiasi ambacho una uwezo wa kuliona jengo hili kwa pande zote namna gani linavutia, na ni rahisi pia kulijenga kwa sababu jengo ambalo dogo, lakini pia lina mahitaji muhimu yote ambayo yanahitajika katika nyumba. Tunapatikana Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Visket na YouTube. Pia tuna chaneli yetu ambayo inaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Ukienda pale ukisearch katika Makazi Mpanda, basi utatufikia kwa uharaka zaidi. Tafadhali ni kuombe usubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiweka kazi karibu 4 kila siku. Kwa hiyo ukisubscribe wewe utakuwa ni mtu ambaye unafikiwa na kazi zetu hizo kila tunapokuwa tunaweka kazi hizo. Pia tunaandaa ramani kwa namna ambavyo wewe unahitaji. Unaweza kuwa ramani umeiona mtandaoni, lakini pia kuna baadhi ya kitu aidha unataka kiongeze au kipunguze kitu fulani, basi usiache kututafuta. Ukitutafuta basi tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kufanya hiyo kazi na tukaboresha kwa namna ambavyo wewe unahitaji.
Tunapatikana katika mitandao yote. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Lakini pia tunapatikana mitandao yote ya kijamii ambayo sehemu yote ambayo kunaitwa mtandao wa kijamii pia tunapatikana, kwa sababu tunaamini tunataka tukufikie wewe katika kila namna ambavyo tunaweza kukufanya. Yaani namna yote ambayo wewe una uwezo wa kuwepo, basi sisi tupo ili kuhakikisha kwamba tunakufikishia huduma yetu, na tunaamini huduma yetu inawafikia wengi zaidi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.